Ebana, mambo vipi? Moja kati ya story ambazo kwa sasa hivi ziko trending na popping kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na balaa uko zito la Harmonize. Tunafahamu ya kwamba itakapotimia usiku wakati sisi tumeweza kupumzisha miili yetu, Harmonize yeye bana kule USA atakuwa anaandaa zile hit song aweze kuperform itakapofika mida fulani hivi ya saa 3. So watu wameuliza Harmonize ataperform ngoma gani, kwa sababu tunafahamu hana hit song, unaona. Mashabiki wakaweza kumuuliza Harmonize baada ya hii hapa hatua yake ambayo sasa imekuwa success. E bana, watu wanazua mdahalo baada ya Harmonize kutangaza ziara muziki ilizuka long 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 time, lakini msanii wa Bongo Flava huyu Harmonize yuko tayari na kimziki, basi yeye ataamini kabisa kwamba kwenye hayo majimbo ambayo ataenda kuruka na wana atahakikisha kwamba anafanya vizuri zaidi. Septemba ndio hii, mwaka ndio huu, na ameshaondoka msanii huyu ambaye kwa sasa hivi yuko Marekani, ambaye amembeba Ibra, lakini pia ameweza kumbeba DJ Seven, kuna meneja wake Mjerumani, lakini pia atakuwa na yule photographer wake. Tutakuwa tunamzungumzia Jabulante, yes, lakini Ibra hajamuacha, narudia tena. Alisema Harmonize, asante Mwenyezi Mungu na umeweza kubariki safari hii, naamini kwamba upo. So akaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini katika kitu kingine ambacho Harmonize alikifanya ni kuweza kuelekea kule Chato kwenda kumsabahi hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mjane ambaye ameachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli ili apate baraka za mwisho, kwa sababu wino wa Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya wasanii pendwa kwa Magufuli. Yaani hiyo ilikuwa iko wazi na ilikuwa haina unafiki wala sio kitu cha kuzungumza chini ya carpet, no, ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinaonekana dhahiri. Alimsapoti sana, na angekuwa hai basi hayati Dr. John Pombe Magufuli angempa ubunge wa Tandahimba, kwa sababu alisema na akaweza kutamani iwe hivyo kwa Harmonize aweze kuingia basi kwenye siasa, lakini kwa sababu wakati ulikuwa bado, labda kwa baadaye angekuja kumshauri aweze kumpa msukumo alafu aweze kufanya hivyo. Bado hajachelewa, anayo nafasi kwa sababu huyu ni CCM kindakindaki tunafahamu, lakini pia ni mzalendo wa nchi yake tunafahamu. Kwa hiyo Harmonize bado anayo fursa ya kufanya hivyo pale ambapo ataona kwenye mziki imetosha, basi anaweza kujikita pia kutetea jamii ya ukoo Tandahimba, kwa sababu pia wanampenda na watu wa Mtwara wanamkubali na kumthamini, kwa sababu pia anathamini sehemu aliyotoka. Harmonize tunajua leo atakuwa yuko Ohio leo tarehe 4, sio kwa sasa hivi, si tutakuwa tumelala wakati akiwa yuko Ohio kwa ajili ya show. Nimekueleza kwamba amekuwa powered by LB Entertainment kutoka Marekani, lakini pia na DJ Stormy, unaona na management yake. Sasa wakati Harmonize amesema kwamba atakuwa USA tonight, ambayo ilikuwa ni ile jana, wakati sisi tunaamka yeye ndo akaweza kufly, unaona eh? Yes, sasa watu wakauliza hauna hit song sasa utaperform nini? Akaja mdada mmoja akaweza kumjibu Yuji Mevara ambaye aliuliza hauna hit song sasa utaperform nini? Akamwambia bidada huyu anajulikana kama Nande Girl, unaona eh? Akasema, akamtagi huyo George, akamwambia kaka una nini? Kwani unaumia? Harmonize akipata attention, msanii lazima afanye chochote midomoni mwa watu, ndo maana hata Diamond anadanganya ili atrendi. Wasanii wakubwa wote usiumie, okay? Hata asipoenda sawa tu, ila tunataka aongelewe kila siku ili watoto ambao bado wako tumboni wao wanazaliwa na wanamfahamu. Ya Sudada naona yeye akamjibu hivyo kwamba it's fine, kwamba hana hit song na vitu vingine kama hivyo, lakini anafanya hivyo basi kumake attention. Lakini at the end of the day tumekuja kuona kwamba haikuwa attention. Harmonize alikuwa yuko serious, na hii ilizungumzwa hivyo baada ya kuona mbona mpaka tarehe 2 Harmonize yuko Bongo, mbona na tunafahamu show alikuwa ianze hiyo ambayo ingekuta basi anaifanya sasa hivi, lakini kwa sababu ameweza kusogeza, alisogeza kwamba isiwe tena sasa hivi iwe tarehe 4. Kwa hiyo tarehe 4 atakuwa Ohio, tarehe 5 atakuwa Houston, ambako kila kitu unakipata kupitia harmonizemanagement@gmail.com, lakini pia DJ Stormy. Na tumeona Mange Kimambi dada wa taifa naye amesema ya New York lazima, I mean ya Los Angeles lazima atakuwepo na atatisha kinoma noma. Huyu mwingine akaja akasema Harmonize tunahitaji basi ufanye utofauti, utuletee heshima ya flavor ya Bongo. Mwingine akasema Chinga unampendelea sana bana, vipi wengine? Akaweka kimoji cha kulia. Mwingine anasema anajulikana kama Fidel Senge akasema yani Mondi akiposti kitu tu basi kesho yake kuna dogo anaposti pia hivi, bado tu hujajua kujisimamia mpaka ufate anavyofanya. By the way, alikuwa anamtaja Harmonize kwamba ameiga, lakini tukumbuke Harmonize ndiye alianza kusema kwamba ana USA tour na ndo Diamond Platnumz akafuatia na yeye akatoa akasema kwamba atakuwa na USA tour yeye mwezi wa 10, ambako Harmonize kuna baadhi ya sehemu pia na yeye atapita mwezi wa 10 na Diamond atapita kama New York, lakini pamoja na maeneo ya Los Angeles. Yes, Harmonize atakuwemo na Diamond atakuwemo kwa mwezi mmoja huo huo wa 10. Lakini tukumbuke mtu wa kwanza kabisa kutoa hii timetable alikuwa ni Harmonize. By the way, sisi hatuna la kuzungumza, kila kitu kitajieleza. Watafanya performance, tutaona mwitikio, tutaona trending, tutaona chati zitasemaje, tutaona kwenye vyombo mbalimbali vya habari, tutaona kwenye channel mbalimbali za habari. So tutajaji according vile ambavyo sisi tutaona baadaye respond itakavyokuwa. Mimi ni Titina wako wania, nawe subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia utana notification na uzungumze kuhusiana na show ya Marekani ya Harmonize ataua. Una mtazamo gani kupitia msanii huyu ambaye anatupeperushia bendera yetu ya Tanzania kwa sasa hivi? Bye bye.